Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Tukiwa tumetoka kushuhudia mchezo wa Ligi Kuu ya NBC Tanzania kati ya timu ya Yanga dhidi ya timu ya Ihefu Sports Club katika uwanja wa Highland Stadium. Yes, ni mchezo ambao ulikuwa ni mgumu sana kwa timu zote mbili. Tumeshuhudia bonge la mbungi na Yanga leo walikuwa wanatafuta unbeaten ya 50 ili waivunje rekodi zaidi ya waliokuwa wameivunja mwanzoni. Wamecheza michezo 49 ya ligi kuu kuanzia msimu uliopita hadi msimu huu. Kama nilivyokuambia mapema, nimesema kwamba mchezo wa leo ni mgumu sana. Nimeanzia asubuhi nikikwambia hivyo kwamba mchezo wa leo utakuwa ni mgumu sana. Kwa nini mchezo wa leo ni mgumu? Yanga anahitaji draw au ushindi. Draw ataendeleza gap kwa watani zake wa jadi na upande wa Azam wanaomfuatia, lakini pia ushindi ataendeleza kuongeza gap zaidi. Lakini Yanga kushinda au kudraw kwake inamfanya aendelee kuwa unbeaten. So Yanga wanapambania vitu viwili, kuendelea kuongeza gap, lakini pia walikuwa wanaendeleza kuitunza unbeaten yao walionayo. Hiyo ni rekodi nyingine kubwa sana ambayo walikuwa wanapambana nayo. Lakini Ihefu wao walichokuwa wanakitafuta ni kitu kimoja tu. Yaani mpira una matokeo matatu, lakini Ihefu walikuwa wanataka matokeo ya aina moja. Maana hata wangepata draw bado ingeendelea kuwafanya wakae nafasi ya mwisho. Lakini pia wangefungwa ndo basi kabisa, wangeendeleza mfululizo wa kufungwa michezo mingi. Lakini ushindi ulikuwa unawatoa nafasi waliopo na kuwanasua na kuwa sehemu ya mwisho. Mwanzoni nilikupa mahesabu kabisa kwamba Ihefu kwa sasa wanatafuta point 3 ili watoke nafasi ya mwisho wasogee nafasi ya mbele. Kwa hiyo nikasema mchezo utakuwa mgumu, na imekuwa vile vile kama ambavyo nimesema kwamba mchezo utakuwa mgumu ukitazama kwa sasa jinsi wanavyocheza Ihefu, lakini pia na mwalimu aliye naye mwenye uzoefu anaifahamu Yanga vizuri, Juma Mwambusi, ambaye kuwa kocha wa Yanga sana sana Yanga ilivyokuwa ikipitia kipindi cha mpito. Ameweza kuweka challenge nzuri sana. Tumeshuhudia dakika 45 za moto. Yanga wamefunga bao mapema kabisa lilofungwa na Yannick Bangala Litombo. Ihefu wakaja kusawazisha bao hilo Never Tigere, kisha wakaja kupata bao la ushindi katika dakika 45 za kipindi cha pili. Lakini pia ukiutazama mchezo huu kuna makosa mengi sana. Na mfano ukitazama bao la Yanga, wakati mfungaji Yannick Bangala anaenda kufunga bao alikuwa eneo la kuotea, lakini mwamuzi wa pembeni na wakati wote wamepeta. So Yanga bao lilifunga lilikuwa ni clear offside. Lakini pia timu ya Ihefu Sports Club wamenyimwa penalty, ambapo Yannick Bangala Litombo amemvuta mchezaji bega, jambo ambalo ilipaswa foul ambayo ni penalty moja kwa moja, lakini mwamuzi akapeta. Mengine ni makosa ya kibinadamu ambayo japo yanazigharimu timu nyingine, lakini ndio hivyo. Huenda story hizi zisingekuwa kubwa kama Yanga angedraw au angeshinda, lakini ukweli ni kwamba Yanga wamefunga bao la offside na Ihefu wamenyimwa penalty wazi kabisa. Lakini mchezo umemalizika hivyo, Yanga unbeaten yao imevunjwa. Timu ya Ihefu imekuwa ni timu ya kwanza kuvunja unbeaten ya Yanga tokea msimu uliopita. Zaidi ya michezo 49 Yanga hawajafungwa. Mchezo wa 50 Yanga ndipo wamefungwa na timu ambayo iko mkiani, timu ambayo iko mwisho, ambayo imekuwa na matokeo mabovu yenye mfululizo. Yes, ndo hayo ambayo yamejiri. Sasa Haji Sunday Manara baada ya kuona mashabiki wa Simba wanashangilia, yani unbeaten imewafurahisha Azam, imewafurahisha Simba na timu nyingine ambazo zilikuwa zinaitafuta top 4, lakini pia nyingine ambazo zinawazia kuivunja ile unbeaten. Timu nyingi zilikuwa zinataka kuivunja ile unbeaten, sasa wameshangilia baada ya matokeo ambayo Yanga Sports Club wameyapata leo, yani baada ya kufungwa na timu ya Ihefu. Sasa Manara anasema kwamba ni kweli tumepakatwa, lakini makolo mnashangilia nini? Mnashangilia nini wakati bado sisi ndio baba zenu na sisi ndio tunaongoza kwa pakata nyie? Ndio tumepakatwa na Ihefu, lakini sisi ndio tunaongoza kuwafunga nyinyi. Ni lini mara ya mwisho nyie mnatufunga sisi? Mnashangilia nini kama mambunyero? Lakini bado sisi tunaongoza ligi. Tumefungwa ila bado tunaongoza ligi. Mnashinda lakini mnabaki pale pale. Hao ndo maneno ya Haji Sunday Manara baada ya mchezo leo Yanga dhidi ya Ihefu, na Yanga amefungwa 2-1. Asante.